Faja'ala yuqri'anina alquran, wakawa wamefika kule kufanya nini? Kukaa? Kazi yaendelea, watu wasomesha Qur'an. Na hivi ndivyo inavyotakikana kwa dai yeyote anapofika mahali kufanya da'wa, kitu cha kwanza kabisa, msingi wa ilmu ni kuwafundisha watu kusoma Qur'an. Jambo la kwanza kabisa, mwanzo kuwafundisha watu Qur'an, waijue Qur'an. Na leo kuna kazi kubwa sana katika jambo hili. Msione hivi, mashallah, waweza kuona watu wengi, lakini wengi katika ndugu zetu hawajui kuisoma Qur'an. Kwa jambo la kwanza tuwafikishie hii Qur'an, wajue kuisoma. Na kwa ndugu zetu ni juu yao kujitolea wakati wao. Wewe utoe wakati wako kwa jambo lolote, hakuna kitu ghali kama kujifunza kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Angalau ukajua kusoma kitabu cha Allah, na hakuna udhuru leo ukasema sijui mimi sina wakati. Wako vijana alhamdulillah wamejitolea katika misikiti mbalimbali wasomesha Qur'an. Nenda kasome bure, wengine wasomesha. Nenda kakae chini, tenga wakati wako katika umri wako, kila siku nusu saa peke yake, nenda kasome pole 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 mpaka ujue kusoma Qur'an. Na tulab alilm ambao Allah amewaneemesha kuijua Qur'an wafungue hilaq katika misikiti ya mitaa yao wanaoishi, wasomeshe watu Qur'an. Waacheni wao ndio wasiwe na udhuru. Si wewe ukawapa udhuru kesho wakaja kusema kuwa hatukupata watu wa kutusomesha Qur'an. La, somesheni kuanzia qaida. Na mtu hata akawa mtu mzima, usione haya, kaa chini, anza alif, basi watu waanza huko. Kwani kina Mus'ab bin Umair hapa ngoja kuwasomesha nani? Watoto tu? Kuna watu wazima hapa wakubwa wa makabila yao wakakaa chini na wakasoma, ambao ni wabora kuliko sisi, na wakakaa chini wakasoma, na wanaanza kusoma wakiwa umri huo mkubwa, na wakawa aima katika tarehe ya Uislamu, wakumbukwa kuwa hao wameibeba dini ya Allah wakaifikisha kwa umma. Aima, ukiwazungumzia masahaba wao wakaibeba dini kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuifikisha kwa umma, na wengi wao walisoma wakiwa ni watu wazima. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameteremshiwa Qur'an akiwa na miaka ngapi? Kuanzia miaka 40. Tuna udhuru gani wa kusema kuwa hatutaki kusoma? Na wale wanaojua kusoma na kusomesha tutakwenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa ile ilmu Allah aliyotupa tumeifanyia nini? Na katika amal unaoifanyia ya ilmu ni kuifikisha ile ilmu Allah subhanahu wa ta'ala aliyokupa. Kwa ukiambiwa kuwa mtu fulani, naam, toka hapa nenda kijiji fulani kakae fanya da'wa, kitu cha kwanza usianze unkuja na aqida tutahawia kwa pani, wewe mwenyewe huielewi, huielewi wewe. Kwanza sasa tufungua kitabu, nani anayekuelewa wazungumza nini baba? Taratibu. Hii riaa hii na kujionyesha onyesha kuwa wewe unsoma, nani anakuambia ataka mambo haya? Watu hawajui kusoma Qur'ani, wao wapeleka mambo makubwa wasiyojua. Na hili jambo lawama lazima tuwalaumu baadhi ya wanafunzi. Aona yeye akisomesha qaida alif ba ta jishusha hadhi. Walakin kunu rabbaniyin, ni kuwa uwe mlezi katika ilmu, waolea watu kuanzia ilmu ndogo ndogo wapeleka juu. Aona yeye akisomesha usulu thalatha atakuwa njishusha hadhi yeye, kwa hivyo ataka moja kwa moja aanze na kashfu shubuhat, Fathul Majid. Na wengi katika wanafunzi wanaofanya kama hivi hawafaulu katika da'wa yao. Labda awe yeye wajititimua tu, wale watu kila siku wamsifu, fulani nsoma, watu elewi kitu pale, mashaallah, oh fulani usikia vyombo leo, tuntoka patupu pale, bahari kubwa bana ile bwana, bahari tawili ile, sio? Watu wa Mombasa wapenda ukiwasomesha masomo ya kawaida ambayo kila mtu yaelewa, so basi ana nini yule, nenda ukasikie fulana na vyombo, fanya machezo aya moja mwezi mzima. Sasa aya moja, nenda chukua tafsiri ya Ibn Kathir uone kama aya moja anaitafsiri mwezi mzima. Chukua tafsiri, hata ukachukua tafsiri gani ambayo arefusha katika kutafsiri mwezi mzima aya moja, wengine neno moja. Unsikia bana lile neno bana linitafsiriwa Ramadhani nzima bwana. Na kuna mengine kwa hata tuelewi bwana sisi. Sasa onekana mtu ana ilmu kubwa, kumbe awachezea wao Wamuitakidi yeye kuwa nsoma na wao wale mmazuka. Sasa wao kazi yao kusema kila siku hatukuelewa kitu. Si ilmu hiyo, wala sio mfumo wa kufundisha. Ilmu waanzie watu kule chini ambako hawakuelewi kule kumuhimu. Sasa kwenye Qur'an waanzishwe qaida alif ba ta, subra na wao mpaka uhakikishe kuwa alhamdulillah huyu fulani alikuwa hajui kabisa kusoma, leo alhamdulillah amefikia hali yuwasoma mwenyewe Qur'an. Hapo amefanya kazi. Fulani yule alikuwa hata kutawadha hajui, nimemsomesha tahara, akasomeshwa milango ya kutawadha, kuna namna ya kuoga janaba, akafundishwa katika janaza kuosha maiti, kuvika, yale mambo ya msingi yale ndio watu huanza nayo.